Wewe Ngebo, mimi unanishukuliaje? Nipe pesa ya matumizi ya mtoto.
Nilikuwa naota siku moja tuishi pamoja milele, lakini leo macho yangu yanakuona ukiondoka. Kijiji kizima kitabaki vile vile, lakini mimi sitakuwa yule tena, kwa sababu unaondoka na moyo wangu mikononi mwako.
Kama kweli unanipenda.
Kiukweli Husna, unajua mapenzi sana. Yaani ladha niliyoipata leo ni ladha tofauti sana. Sijawahi kuipata toka nimekuwa na kujitambua. Kama ni testi ya chakula, basi siwezi kufananisha na chakula chochote kile nilichowahi kula kwenye maisha yangu. Unajua sana mapenzi.
Brian, umeniwahi. Usingesema haya ndo nilikuwa nataka niseme. Brian, unajua kutumia mwili wa mwanamke ipasavyo. Na nikuombe ikitokea nafasi kama hii, naomba uje unitendee haki.
Lazima ipatikane. Hivi nawezaje kuacha utamu kama huo? Hata isipopatikana nitatumia kila mbinu ni force hiyo nafasi ipatikane. Utamu wako ni kama asali, na siku zote asali ukiilamba itakulazimu ilambe tena tena na tena. Basi siwezi kuacha kulamba. Husna, nikutakie usiku mwema.
Inanigeuza huku anageuza huku. Sasa akiniweka staili hii, kabla sijasema tu nimechoka, sijui anajuaje. Ananiweka staili nyingine. Yaani sijasema. Brian anajua.
Samahani, hivi hujanionea Brian?
Amna. Brian sijamuona kabisa hapa nje. Toka ingia humo ndani hajatoka kabisa hapo.
Basi mimi nilijua atakuwa huku nje. Yaani hujamuona kabisa, hajatoka geti kubwa kule?
No, sijamuona kabisa. Kwani humo ndani kote hayupo?
Nani hayupo?
Na hakuna shida yoyote labda humo ndani?
Ah, hamna shida. Basi sawa.
Nilikuwa naota siku moja tuishi pamoja milele, lakini leo macho yangu yanakuona ukiondoka.
Kijiji kizima kitabaki vile vile, lakini mimi sitakuwa yule tena, kwa sababu unaondoka na moyo wangu mikononi mwako.
Kama kweli unanipenda, mbona unaniacha hivi? Nitaishije bila sauti yako, bila kuniita mpenzi wangu?
Usiku ukifika, nani atanisitiri nikilia kwa sababu yako? Nani atakayenishika mkono nikikukumbuka tena? Uliniahidi hautoniacha, ukanishika mikono ukalia.
Nilimchagua milele, nikamwamini kwa moyo, nikampa jina langu, nikampa kesho yangu. Leo naumia kimya, machozi ni maombi, maumivu yananifundisha, sikunivunja. Ana miiba, anataka nafasi yangu, lakini bado nimesimama. Nimeumia, nimesamehe kwa machozi, lakini bado nimesimama.
Haya, niambie,
Nilikuwa nje.
ulikuwa nje wakati mimi nimekusikia unazungumza na mtu.
Mke wangu, hebu niamini basi.
Nimekusikia eti na masikio yangu unazungumza na mtu.
Nilikuwa naongea na Brian.
Brian, saa hizi usiku mnazungumza nini?
Tuko tunazungumza ishu za kazini tu kuhusiana na mijadala ni namna gani tunaweza tukaitatua.
Lakini kulikuwa kuna haja gani ya kuzungumza saa hizi usiku? Si mngezungumza kesho asubuhi?
Mke wangu, ni muhimu sana.
Okay. Nilikuwa naelekea toilet.
Nikusindikize?
Taenda mwenyewe.
Cheka basi. Sawa.
Aya, poa.
Siwezi kukukosa Brian. Kwa penzi letu tamu, nitahakikisha utakuwa wangu.
Leo macho yangu nakuona
Wangu mwenyewe. Brian wa peke yangu.
kijiji kizima kitabaki vile vile, lakini mimi sitakuwa yule tena.
Nakupenda Brian.
Gabo!
Hivi wewe Ngebo, mimi unanishukuliaje?
Jibu basi wewe unapiga kelele.
Nipe pesa ya matumizi ya mtoto.
Najua lakini mwisho mwezi bado.
Ah, kwa hiyo mwanao atakaa mpaka mwisho wa mwezi ndio anakula. Hali mpaka mwisho wa mwezi. Kwa hiyo anakula mara moja tu kwa mwezi. Ngebo, nimekuja nataka pesa ya matumizi ya mtoto.
Ya sasa ongea taratibu na wewe mama unaniharibia huko.
Ungeona hivyo kama hutaki kupigwa makelele ungeleta matumizi yako nyumbani mapema. Kwa nini wewe hujui majukumu yako Ngebo? Eh?
Najua lakini kwa nini wewe unakuwa sio umeelewa? Unapiga kelele hapa kazini mama.
Kwa hiyo mimi chizi. Mimi Mwajuma nimekuja kuchukua pesa ya matumizi ya mtoto wako, nimekuwa chizi, si ndio?
Taratibu mama, sasa unaongea hivyo unapiga kelele unaniharibia hapo mchezo mama.
Wewe Ngebo, mimi unakwambia una hivi.
Hivi unakuweje wewe?
Mwangalie. Lo, mwanamume mzima unamiliki 2000.
Hiyo pesa nilikuwa naitegemea kwa ajili ya kula.
Ila bora hivi kuliko kukosa kabisa. Sasa basi, uwe mwisho wa mwezi ukifika. Mwisho wa mwezi ukifika Ngebo, uje mwenyewe nyumbani ulete pesa ya matumizi.
Okay. Unaweza ukatoka, maana si ushapata pesa.
Kwa hiyo unanifukuza. Unanifukuza Ngebo, umesahau timbwili langu eh? Nitakuharibia kazi yenyewe hapa. Uende ukakatekate majani huko. Au nianze kuita kelele.
Taratibu mama. Haya, ondoka, lakini pesa ushapata, ondoka mama. Mimi mwisho wa mwezi nikipata pesa nitakuletea mama. Utakuja mwenyewe hapa, yeye nitakuleta, nitakupata mwenyewe nyumbani. Haya, toka.
Na ole wako Ngebo, nisikuone mwisho wa mwezi. Utamjua Mwajuma ni nani nakwambia.
Nakuelewa mamangu. Haya basi.
Nilikuwa naota siku moja tuishi pamoja milele, lakini leo macho yangu yanakuona ukiondoka. Kijiji kizima kitabaki vile vile.
Brian. Brian. Yaani bado unageuka. Hebu inuka bwana, mwenzako anakusubiri. We Brian. Amka ujiandae uende kazini. Mume wangu. Inuka ujiandae, mwenzako anakusubiri. Hivi kweli mume wangu kazi utaiweza kweli wewe? Eh?
Kwani sasa saa ngapi? Kumekucha.
Yaani kumekucha kabisa na kushangaa mpaka sasa hivi wafanyakazi wenzako sasa hivi. Yaani inabidi kama ndo siku ya kwanza inabidi uwe on time. Yaani uwe on time. Kwanza watu hawalalagi. Siku ya kwanza kwenda kazini watu hawalalagi. Na kushangaa wewe unalala mpaka sasa hivi. Mwenzako kashaamka kule amejiandaa uende kazini, wewe ndo kwanza unakoroma kweli jamani? Eh? Kazi utaiweza kweli mume wangu wewe? Hmm? Jamani. Hebu inuka bwana, hebu acha masiara bwana. Mwenzako kashajiandaa na kusubiri hapo sebreni. Mwenzako kashajiandaa tayari anakusubiri. Jamani, kazi mnayo. Siku ya kwanza uingie saa 4. Bosi gani atakayekubali kazi hii?
Mapenzi ya kweli hayafiki rahisi, hata ndoa ikija.
Ngebo, hawa wageni kuna kitu hakipo sawa.
Kivipi tena mama?
Hasa huyu Tracy anajiona ndo mzuri, mimi ananiuzi, ananiboa.
Husna, ndo mapenzi sasa. Alafu isitoshe wanawake ndo walivyo. Waga wakiwa na waume zao wanapenda kujionyesha sana mbele za watu.
Hapana, Tracy amezidi.
Kivipi? Au unamwonea wivu?
Namwonea wivu? Namwonea wivu kwa kipi? Kwa kitu gani? Kusema kwamba yeye ndo mzuri hapa duniani kote? Mtu mwenyewe mbaya, mwembamba.
Okay. Sikia. Yao tuwachie wao. Unaoneje huu muda tukianza kuyajenga mimi na wewe tukaweka sawa?
Wewe nawe. Yaani mimi mwenyewe maskini, nyota yangu ya kimaskini, afu bado hata nitoke naye maskini. Hatuendani, nilishakwambia sikutaki, hatuendani. Mbona usikii wewe?
Lakini Husna.
Nilikuwa naota siku moja tuishi pamoja.
Za asubuhi.
Salama.
Nilikuwa naota siku moja tuishi pamoja milele, lakini leo macho yangu yanakuona ukiondoka. Kijiji kizima kitabaki vile vile, lakini mimi sitakuwa yule tena, kwa sababu unaondoka na moyo wangu mikononi mwako.
Kama